Kaka, niambie, nisikilize kwa makini.
Niambie.
Nyumbani kuna jambo.
Jambo gani tena mjomba wangu?
Twende kwa shemeji kuna jambo.
Jambo hili tena mjomba wangu?
Chelewa.
Mbona kama unanitisha?
Nizike, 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 usinifu.
Niambie mke wangu, maana wewe kwa kuzungumza utazungumza wewe mpaka safari yangu itashindwa kwenda.
Hamna mume wangu, mimi nataka kuongea na wewe. Mume wangu, mimi na wivu na wewe. Yaani sijui nisemeje. Unajua mume wangu, mimi na wewe tuna familia. Si unalifahamu hilo?
Hilo mbona nalitambua mke wangu kama una wivu? Nalitambua fika hilo.
Basi kama unalifahamu hilo, nachoomba usije ukanisaliti hata siku moja.
Mimi mke wangu, katika maisha yangu yote ninayoishi na wewe, sijakaa nikafikiria hata siku moja kwamba nije mimi nikusaliti. Never. Yaani ukae utambue hilo. Kwa sababu gani? Mimi nishakuwa mtu mzima na wewe ni mtu mzima, tuna familia sasa hivi.
Unajua mume wangu, nyinyi ni wanaume. Mna tabia ya kusahau familia zenu. Mkishakutana na wanawake wengine huko nje, basi tena sisi wanawake wa ndani tunakuwa hatuna thamani. Na nikija nikigundua kama unanisaliti, nitafanya kitu kibaya sana, hautoamini katika maisha yako. Na dunia itanishangaa.
Unaona sasa? Sasa unataka kufanya kitu gani? Ina maana wewe hujiamini unapokuwa na mimi. Jiamini mama, kuwa na amani, uwe free kabisa.
Mimi lazima nizungumze hivyo kwa sababu mume wangu, mimi na watoto na wewe, eh? Familia inatuangalia. Afu leo nisikie huko na mwanamke mwingine sehemu nyingine, mimi siwezi kuridhika. Kwa lazima nitafanya vitu vya ajabu.
Hebu jiamini bwana mke wangu. Sawa, wala usifikirie. Alafu unajua ukiwa unazungumza unamwazia mume wako mambo mabaya, shetani anapata nafasi ya kuingiza jambo lake katikati katika familia. Ndio maana unakuta ndoa zinavunjika, watu hawafikii malengo. Kwa sababu gani? Tayari ushamfikiria vibaya mume wako. Hebu kuwa na amani.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Kalete maji ya kunywa nije niondoke.
Umeingiza mwanaume humo ndani.
Mwanaume gani mume wangu?
Nimepata taarifa huko mtaani kote na kuzungumza wewe kwamba ninavyotoka mimi unaingiza wanaume humo ndani.
Mimi sijui mwanaume, haya maneno nakuja kuyasikia mageni kwangu.
Kwa hiyo unaona kwamba wanaume unanichukulia boya au sio?
Sina mwanaume yote naingiza. Kwa hiyo unaniamini mimi au naamini hao wambea?
Hivi mimi unionee huruma ninavyopambana kwa ajili wewe upate maisha, lakini unanichukulia poa, si ndio?
Mimi mume wangu sikuletei dharau. Sema hivi, endelea kuwasikiza. Si unaona umuhimu kwako. Mimi sijaingiza mwanaume yoyote humu ndani zaidi yako wewe mume wangu, narudi na kuondoka.
Bwana, naomba heshima ifuate mkondo wake. Tafadhali chonde chonde, heshima ifuate mkondo wake. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya unajua. Na isitoshe wewe sasa hivi uko kwenye hali ngumu. Wewe sasa hivi ni mjamzito. Masuala ya kukaa na unatembea na watu ovyo. Wewe na mimi sikutoshelezi, si ndio? Mimi sio mwanaume wako.
Mtu gani baba? Leo umerudi tu na mambo yako. Mimi sina mtu yoyote namuingiza humu ndani, sawa? Niko mwenyewe na wewe hapa.
Mbona kama nakumbuka leo jamani? Na nimesikia sauti. Blaza akitoka hapa. Sintamwangalia kwa aibu mimi. Jamani. Lakini mimi nimesikia kabisa kwa masikio yangu. Yaani ningemjua huyu mtu.
Ujue siku zote yani napiga kwa uoga tu, ila leo nimeipiga kweli kwa kweli.
Kwa kweli hata mimi naona umejipigia pasi zako za kweli.
Ah, nimeenjoy sana leo.
Hata mimi nimeenjoy pia kipenzi changu.
Baby, si
Angel. Yaani kama naitaka tena hivi.
Baby, usifanye hivyo. Inatosha kwa.
Mama. Hii.
Nakwambia ukweli, itakuja kutokea jambo wewe na mtu wako huyo. Sasa subiri, nitakachokuja kufanya mtakuja kujuta siku moja. Mimi naambieni.
Haya baba, ongeza juhudi kusikiliza umbea.
Hivi una uhakika kwamba umbea wako umefanya kazi vyema kabisa?
Haswa mimi nina uhakika umbea wangu mimi umefanya kazi.
Unajua mimi umenitoa kijiweni. Nilikuwa naunga unga bukubuku zangu kama unavyojua boda boda.
Kaka nisikilize. Unajua mimi kinachonishangaza. Umenisikia? Nimepita pale nimesikia sauti. Ile sauti sio ya kwako. Na isitoshe mimi sijabahatika kumuona yule mtu. Yaani sauti nimesikia, tena nimesikia kwa masikio yangu mawili. Mimi sio kiziwi.
Tambwele ni ndoa ndugu yangu. Sio karibu ndoa yangu. Nakuomba tafadhali.
Oya bro, nisikilize. Unajua mimi mpaka nakushtua wewe, sio kwamba mimi sina akili. Mimi nina akili, tena nina akili timamu. Mpaka mimi nakuja kukupa taarifa, mimi naelewa. Blaza, mimi nina akili, tena naelewa. Na siku utakuja kugundua ukweli. Pindi utakapokuja kugundua ukweli, utakuja mimi kuniomba msamaha wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja blaza. Nipe nafasi. Ushanielewa eh? Naomba tilipu hii nilifanyie kazi.
Basi poa mwanangu.
Mimi nitalichunguza hili. Alafu nikishalichunguza nitakuja kukupa mrejesho.
Haina noma.
Bana we ndugu yangu leo. Hey. Almanusura nifumaniwe. Maana nimesikia kelele tu ya pikipiki huko nilipokimbia sasa. Kutoka chumba cha jirani hapo manake jirani sio mjua. Bwana ndani anakula vitu vyangu, nasikia mtu wa pikipiki huko. Kwa kasi nikaona kimeruka. Nilipokimbia sasa ndugu yangu, na mchezo kutoka hapa naingia kule naifunua narudi. Yeye anatoka kule kuja hapa naifunua narudi. Sasa leo najua nitajichanganya, nimetoka hapa nimeingia huko. Nasikia pikipiki imekuja kwa kasi huko, nikajua hilo tatizo. Nilipotoka huko ndugu yangu nimeingia huko nimetulia kimya. Nasikia tu, mbona kuna mtu wako hapo? Eh? Mbona unafanya nini? Yuko wapi mtu wako? Anaeleza maneno, nikasema leo ndugu yangu ungesikia tu huko.
Yaani ndugu yangu, mimi nimetoka huko nimemwacha mke wangu tena kwa ugomvi, nikategemea nikija hapa kuna mada ambayo za msingi na muhimu. Unaniambia upuuzi kabisa ndugu yangu. Afu isitoshe huyu si mke wa mtu.
Sasa mke wa mtu ndo nini baba? Mke wa mtu ndo nini? Mimi mtu wa kazi. Eh? Sina kazi. Nipewe kazi nikatae kazi. Wewe umesikia wapi? Baba.
Unajua mshikaji wangu, unajua mimi nina mke, umeelewa eh? Mimi sio msela kama wewe unavyofikiria. Alafu hizi mambo zako unazozifanya kila siku hizi, kila siku nakuelekeza. Tafuta mwanamke aliyekuwa sahihi kwako uoe. Achana masuala ya kurukia rukia mara huyu mara huyu mara yule. Mwisho wa siku utakuja kupata maradhi. Hebu angalia sasa, unaenda mpaka kwa wake za watu.
Sikiliza ndugu yangu, mimi ni mtu wa pakupakua. Unaelewa? Mimi mtu akileta kazi yake mimi naipiga. Mimi naichapa baba. Hayo mambo ya kuoa muda huu bado. Yaani hapa sasa hivi yani kama interview. Amekuja huyu na mhoji.
Majibu yake hajawa sawa, ametembea. Amekuja huyu mpaka atakapopatikana mama wa kazi.
Hivi unafikiri mke bora unampata kwa design hiyo unaifanya wewe? Kwamba kila mwanamke unataka kumfunua funua tu, unategemea Mungu mwenyewe ataweza kukupa mke bora? Mke bora Mungu anakupa pale endapo wewe mwenyewe nafsi yako imekuwa ni safi na salama, umejituliza, Mungu ndo anakupa mke bora. Sio hivyo mara huyu Hadija, sio Mariamu, sio nini. Ndugu yangu, unapoelekea ni pabaya. Badilisha mwenendo wako. Mimi sura yangu hii nitaiweka wapi? Nije kusikia ndugu yangu upata matatizo, una maradhi au una nini? Alafu sasa hivi watu hawapelekani polisi. Siku hizi watu hawarogani. Ukichukua mke wa mtu, watu wana kikopo cha mafuta. Wewe umejipanga kwa mafuta?
Ngozi yangu wenyewe inanawiri, nipake mafuta mia.
Sio mafuta yao unajua wewe. Watu wanakusiribia. Wewe cheka.
Ah, ndugu yangu sijafikia hizo level. Baba, mimi niko makini. Niko makini zaidi ya nyewe, Joh Makini mwenyewe. Oya. Yaani mimi tena nashukuru sana mizimu ya babu yangu inavyonilinda. Yaani mimi kama nimepewa vitu fulani hivi vya kutambua. Yaani demu mwenyewe nikiona huyu simuelewelewe na naambia bwana yeye tembea, nafukuza. Afu muda huo huo kuna vitu naletewa, yaani kama picha hivi. Afu anakuja mkali. Yaani mimi mzee wa mitandaoni hapa mtaani kote hapo najua. Mimi nafanyia watu interview. Wewe ukiniambia habari zako za kuoa, mimi ndio bado sijafikiria kuoa baba. Wewe niache kwanza nibata na watoto wazuri. Muda ukifika kama level zako wewe nitaoa. Sio lazima kuoa sasa hivi baba. Vipi baba? Eh?
Ah? Ushafunua kila mtu hapa, unajisifu eh?
Vipi baba?
Mambo yanazidiana ndugu yangu. Hata hao wachawi wenyewe kuna wamepeana vitengo, kuna mkuu, si kuna msaidizi, kuna mjumbe, wachawi na kuna mjumbe, kuna diwani, wachawi. Kwa maana kwamba watu wanazidiana. Sasa ndugu yangu, sitaki kuja kupata aibu. Nisikie ndugu yako kakamatwa huko, si kafanyaje? Nini? Kapaka mafuta. Mimi sura yangu naweka wapi? Ndugu yangu, kuwa makini. Kuwa makini, tena uwe makini kweli kweli. Dunia sasa hivi imeharibika.
Wanawake wenyewe wenyewe wanaoana.
Wewe sema na kwa wanawake wenyewe wanaoana. Endelea kufuatilia, fanya maamuzi yako wewe kama wewe, usiangalie mtu mwingine, fanya ya kwako wewe. Mafuta na kuhusu. Chonde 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 baba wewe. Mtu wa kazi, mtu wa kazi.
Baba, mimi naichapa kama Mama Amina. Tafuteni je? Tafuteni. Mimi napiga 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 napiga. Itakayo nikuta mbele kwa mbele huko huko itajulikana.
Sasa wewe piga kama Amina, nitakuja kupata taarifa.
Unakuja unasikia sasa. Mara pap unafika kule mbinguni unaambiwa kupiga mke wa mtu sio dhambi. Utakuwa umechelewa ndugu yangu.
Yaani ni bora nikute niambiwe hivyo, lakini sijafanya hivyo vitu. Kuliko nafika mbinguni na ukataa Mungu hakuna, unafika mbinguni unakuta Mungu. Huku unakataa Mungu hayupo. Unafika mbinguni unamkuta Mungu. Wewe utakuwa mtu wa design gani?
Bana wewe bana.
Sasa jiwe matumaini pamoja na kiwewe. Mimi naondoka zangu bwana.
Wewe nenda. Yaani mimi hapa sasa hivi kama nafanya interview baba. Mimi mtu wa kazi babu. Nitakiwa nifanye kazi. Na achaje kufanya kazi wakati mimi mwenyewe sina kazi.
Yeah. Zinja, kijana wa mjini, kwenye mitaa anakimbiza vichwa, mavazi ya bei, bastola kiunoni, wanawake kwake ni mchezo wa mtaa. Nizike, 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 usinifukie kama mnyama eh. Nizike, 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 roho yangu bado inalia eh.
Vipi?
Poa, sasa mbona umetoka ndani wakati mimi nimegonga ili niingie?
Si ndio nimeamua tu hapa. Nilikuwa nimepumzika zangu ndani hapa nimekuja kukusikiliza.
Sio kawaida, hata kama kupumzika ushazoea kuingia ndani. Sasa leo nashangaa umetoka nje. Au kuna mwanamke huko ndani? Maana sio kawaida yako. Ushazoea mimi kuingia hadi ndani.
Kama umeamua kujiongeza hivyo basi ni jambo zuri. Sije kanipeperushia tu ndege wangu hapa ndani.
Kwa hiyo maana huo uamuzi ni sahihi sana.
Wakati unajua mimi bila wewe siwezi kitu.
Unaona sahihi.
Sawa, kama maisha hayo uliochagua, endelea. Mimi naondoka. Kwa heri. Ila kaa ukijua siachiki.
Zinja, kijana wa mjini, kwenye mitaa anakimbiza vichwa, mavazi ya bei, bastola kiunoni, wanawake kwake ni mchezo wa mtaa. Nizike, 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 usinifukie kama mnyama eh.